Ishi na bajukuu basita, lakini hatuna kazi nabo bamoya habasomi, aba masomo makubwa habasomi sababu wanalipiwa franga nyingi.
Na wazazi yako wako wapi?
Wazazi yao, mzazi mwanamke alikwenda huko kumakambi, sijui iko naenda nangaika hangaika huko, na wazazi, mzazi mwanaume hayuko, alifishwa.
Yaani wewe ni mjane na unaishi na wajane na unaishi na mayatima.
Mie njo tate ya naishi na.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo,
Jambo, tuko bien.
mko bien? Sasa mimi naitwa nani?
Mi naitwa kwa jina ya Tamari Nagayone, kwa maarufu Satura.
Satura. Unaishi humu?
Naishi humu makambi,
Ndo mwako humu tuko sasa.
njoo mwangu humu, tunaishi kwa shida, mnavuja ajabu, mahema alishaisha,
Pole sana. Kwanza tungetaka kujua umri wako kwanza. Una umri wa miaka mingapi?
nakuwa na umri mrefu,
Miaka yako kwanza.
mwaka 70.
Ni miaka yako. Unaishi na nani sasa huko?
Naishi na bajukuu,
Wangapi?
naishi na bajukuu basita, lakini hatuna kazi nabo bamoya habasomi, aba masomo makubwa habasomi sababu wanalipiwa franga nyingi.
Na wazazi yako wako wapi?
Wazazi yao, mzazi mwanamke alikwenda huko kumakambi, sijui iko naenda nangaika hangaika huko, na wazazi, mzazi mwanaume hayuko, alifishwa.
Yaani wewe ni mjane na unaishi na wajane na unaishi na mayatima.
Mie njo tate ya naishi na bayatima kabisa.
Sasa tu mfano tukisema tukusaidie, unaweza penda kusaidia msaada gani?
Ndaweza penda mnisaidie nipate kulea hawa watoto, ikiwezekana mungenisaidia kazi ya kupiga mabenye, sababu nilijaribu kuifanya mbele ningali mdogo. Ile njo kazi mnaomba munisaidie.
Sawa. Na unasema uko na wajukuu, mbona hatuwaone hapo?
Wajukuu wanakwenda hivi vunakucha, wamoja viko kule Kutanganyika, bakenda banakunguta mawavu, balogote vipande ya badagaa, na bengine balogote imachupa imakotiko energy na hivi vikinju sijui nini, njo tunaendaga tunauzisha tena, bakivifikisha hapa tunaenda tunauzisha kuvale venye viko nachuruza maziwa na mai, tupate namna ya kuishi.
Haoni kama inaweza kuwa ni hatari kwa watoto kuvuka barabara, wanaweza bondea.
Ndio hivyo, ni hatari, lakini huwezi iangalia wataishi je. Mi ni mzee zaidi, sina baba, sina mama, sina kaka, sina dada.
Na hapo unasema eti wa kusaidia anaweza kusaidia kuuzisha mavenye. Na wewe peke tulishasema ni mzee. Unaweza weza vyote kwa pamoja? Uzee wako na mavenye pia unaweza weza.
Nasema kuuzisha mabenye, niliyauzisha ningali mdogo. Kwa hivi sasa wale watoto wanaweza, mi naikaa pale naweza kuwaonesha tu, kuwaonesha na wanaenda viko wanazerera, wanapunguza ile kwenda wanalogota machupa.
Yaani ungekuwa na mtai inakupunguzia watoto kwenda na hangaika.
Mimi naona hivyo kwenda wanazurura.
Asante, labda unaweza kuambia watu nini wewe kama wewe hapo.
Hakuna lenye nitaweza kuwaambia, peke yenu mlishaingia mnyumba, mnaona hali ya maisha. Yaani jua ni mbaya, mvua ni mbaya, tuko hivyo hivyo. Nifanye namna gani? Sina la kufanya, labda mkinijalia neema kunibariki hiyo mtaji, labda Mungu pamoja na mweye anasaidia. Sina la kuwaambia, mwendelee na kazi na kazi ile ifanyike.
Tunaingia humu tunaona hali ya nyumba jinsi iko. Hivi ikitokea mfano mvua inanyesha na uko na watoto wa sita humu ndani, mnakuwa mnalala aje wakati tunaona njoo nyumba yote hii tunaona?
Hatulali, hatulali. Si unaona hao watoto hapo, mtoto mmoja analala hapo, watoto wengine walalala humo mafiga hapo juu hapo mwayo mafiga ni wima. Walishaona mtu atakuwa na kitanda Na parapluie ya kujifunika ushaviona.
Pole sana.
Vile viko nguvu, kumbe mupiganishe hii ujeuri ya wajane.
Piganishe hii hali ya wajane. Yaani kiufupi wewe unaweza omba wakusaidie hema au hautaki kuendelea kuishi humu, wewe
Nitaendelea kuishi kwa kauli yenu,
Lakini tugusie kwanza hili swali.
lakini kunisaidia, ngoja, kunisaidia bashe wala linjanja inatokana na ile mawazo yenu mnaniletea kusema mnataka kusaidia kwa ajili ya kufanya kazi kidogo. Ile kazi naenea uza bashe, ile kazi naweza uza linjanja kama inaendelea rasmi,
Na kama ulitumikisha vizuri.
Jo rasmi.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru, nashukuru, msichoke, siku ingine mfike, hata hamyapata ile angalau, hata hamjapata mfike muone tutaendelea aje na tutaishi aje.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV popote pale ambapo ulipo, nilikwambia toka mwanzo niite Hamida Kabange kama unavyonijua kila siku ndani yangu. Na leo kama unavyoona popote ambapo nilitembelea umeshaona. Ila kitu ambacho naweza kuomba kwako mpenzi mtazamaji ambao unanitazama kwa sasa hivi, hebu fikiria kuhusiana na hali ya hao watu ambao nimekutana nao siku ya leo, watazame kwa jicho la huruma, ila ambao wanatuambia kuwa jicho la tatu kama lipo watizame, maana maisha ambao wanapitia anaweza kawa mama yangu, mama yako, familia yako pia haikupitia katika hizi hali ambayo hawa ambao wako hapa.
Mazito.
Wao wanavyoona hivyo wanachukulia poa, ila hao ambao wanikaa hapa ndio wanajua ni maisha gani ambao wanayapitia. Nikuombe mpenzi mtazamaji, popote pale ambapo ulipo, nje ya nchi, ndani ya nchi, pembezoni mwa nchi pia, kama una chochote 100, 500, 200 ambao unaweza ukachangia katika hali ya watu ambao nimekutana nao siku ya leo, mpenzi mtazamaji, na kusii mimi kama mimi pamoja na wote, kwa niaba yao wote ninawaombea, please, naomba muwasaidie, maana wanateseka sana, wanapitia maisha magumu sana. Uitizame tu kwa video hivyo ambavyo unavyoiona, ila ni maisha magumu ambao wanapitia. Na msina mengi ya kukwambia, ukiwa mwelewa utaelewa, na ukiwa na moyo wa kutoa pia unaweza ukatoa. Jiunge na Kibenge TV kila siku, utakuwa unapata vipindi kama hivi, utakuwa unapata mada kama hizi kila siku. Asante na kwaheri.
Usikose kusubscribe channel yetu.